Barabara kabisa. Tunaanza na taarifa kwamba wakati Marekani inaendelea kuondoa wafanyakazi wake wa kidiplomasia mjini Kabul nchini Afghanistan, utawala wa Biden unatetea kuondoa wanajeshi katika taifa hilo lililokumbwa na vita, wakati wakosoaji wanasema kuondoka kwa Marekani huenda kulisababishwa na mzozo wa kibinadamu na hifadhi kwa wale wenye msimamo mkali. Hadija Riami anaisoma ripoti ya Michelle Quinn.
Matukio kutoka Kabul yalionekana kote duniani wakati Marekani ikiendelea kuwaondoa wafanyakazi wake huku waasi wa Taliban wakitarajiwa kuikamata Afghanistan. Utawala wa Biden umetetea uamuzi wake wa kuondoka nchini humo baada ya miaka 20, hata kama haikutarajiwa kuwa Taliban itasonga mbele haraka kama walivyofanya sasa.
The president made the determination that it was time to end this war for the United States, to get out of the middle of a civil war in Afghanistan, and to make sure that we were looking at our interests across the world, around the world, and world, around the world, and that we were set up to advance those interests.
Rais alifanya uamuzi kwamba wakati umefika wa kumaliza vita kwa Marekani, kuondoka katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Afghanistan na kuhakikisha kwamba tunaangalia maslahi yetu kote duniani. Tulipanga kuangalia maslahi hayo. Hicho ndicho tunachofanya.
That's what we're doing.
Baadhi ya wabunge wa Republican sio tu wanaukosoa utawala wa Biden, pia wanalaumu utawala wa rais wa zamani Donald Trump kwa uamuzi wake wa kuondoka kabisa nchini Afghanistan mwezi Mei mwaka huu wa 2021. Rais Joe Biden alisukuma mbele tarehe hiyo ya mwisho mpaka mwezi Agosti. Wakosoaji pia wamesema kwamba utawala wa sasa, jinsi ulivyokabiliana na kuondoka, ni doa jeusi kwa Marekani katika uwanja wa kimataifa. Senator Republican Mitch McConnell alitoa taarifa akisema magaidi na maadui wanaangalia kizuizi cha taifa kubwa lenye nguvu kiko chini.
It is going to have ramifications not just for
Kutakuwa na matokeo sio tu kwa Afghanistan na sio tu kwa sisi huko Afghanistan na sio tu kwa vita vya ugaidi, lakini kwa ulimwengu, kwa jukumu la Marekani katika dunia, katika kiwango ambacho maadui wa Marekani kwengineko watafahamu kuwa wanaweza kututisha. Na washirika wetu wanauliza maswali hivi leo asubuhi kama wanaweza kututegemea sisi kwa chochote.
Waziri Blinken anasema hofu inaongezeka kwamba Taliban ambayo ilitawala nchi hiyo kuanzia mwaka 1996 kwa serikali yenye msimamo mkali wa Kiislamu mpaka ilipoondolewa mamlakani mwaka 2001 itapata tena kusimika kanuni kali kwa wanawake na watu wengine. Lakini ni juu ya jumuiya ya kimataifa kuwasaidia watu wa Afghanistan, anasema, na hatimaye kwa maslahi ya binafsi ya Taliban kufuatilia serikali ambayo itaheshimu haki za msingi.
If they don't, and if they're in a position of power and they don't do that, then I think Afghanistan will become
Kama hawatafanya hivyo na kama wanataka madaraka na hawafanyi hivyo, basi nadhani Afghanistan litakuwa taifa lililotengwa.
a pariah state.
Wamarekani 7 kati ya 10 wanaunga mkono uamuzi wa Biden kuondoa wanajeshi kwa mujibu wa ukusanyaji maoni uliofanywa na baraza la Chicago la Global Affairs mwezi Julai. Endapo matukio ya haraka ya Taliban kuukamata mji mkuu yatabadili uungaji mkono wa Marekani kwa mpango wa Rais Biden, hilo itabidi tusubiri tulione. Khadija Riami, VOA, Washington.